Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ka kuna issue fulani ile like most couples who go through, of course inakuwaga ni story na cheating, eh?
Yeah.
Na mi unajua nasemaga ama reformed cheater, you guy. Like yeah,
Mhm.
Mm.
'cause ila ya kawaida inaitwa Ian ilikuwa inanijua siku zangu zile nilikuwa in the jungle.
Mm.
'Cause kitu fulani ilikuwaga tulikuwaga mabeste, but ulikuwa unajuaga mamanzi wangu kweli?
Mm. Mm. Mm.
Kwa najua mmoja mwili.
Zii, unajua mi nilikuwa nakuja kaa game zimeisha jo. Mm. Mm. Mi nilikuwa nakuja post match analysis.
Hakuna wale uko napitana nao, lakini at least unajua wawili
Zii.
Ah.
watatu.
Eh.
Yeah?
Kama wawili watatu hivi.
Oh, okay.
Okay. Mi nilikuanga spectator kwa Match Day Live.
Yeah. Sera iko inanijua. So so but kitu fani
Ai, eh.
Mhm.
ni naweza sema nilikuwa mkali kuhide, but niliwaishikwa 'cause every cheater mtu hushikwa.
Mm. Mm.
Mm.
So a few situations zile nakumbuka niliwaishikwa. Ile nikajulikana sana nimeshikwa ni kuna time tu dem amekuja akaacha nini naitwa aka earring kadogo, unajua madem waga wakali, akaiacha tu hivi na aka make sure ametengeza bed vizuri kabisa, sheets zimechenjiwa, kila
Mm. Earring. Mm.
Mm.
kitu, everything is, lakini kuna ako kaza, what is this,
Mm. Mm. Mm.
kashindwa jo.
Mm.
Sijui hata vile nijitoa kwa noma.
Mm.
So kulikuwa na hiyo moja, mi nilishikwa kaa fala.
Mm.
Kuna dem alikama kaacha bra jo. Hiyo ni story nishapatianaga iko nini jo.
Mm.
So dem aliachaga bra, alikuwa jo ka Miss Masai fulani jo. Alikuwa na zinini zake zilikuwa bigi kushinda za dem yangu, si ndio?
Mhm.
So nisha grab nini bra yake bigi, nisharushia dem yangu, niko like, these things of yours are everywhere.
Mm. Mm.
It's like, this is not mine.
Mm.
Eh.
What are you trying? Why are you disrespecting
Eish. Mm.
Hapo ni unasema ni ya nyanya yako.
you guy?
Unajua my grandmother.
You guy nilirushia noma bro.
Eh.
Fiti kula hiyo time ilipataga like kuna mother fulani kuna kam ku clean keja. So nikasema, hey, maybe mother ku clean keja
Mm.
Mm.
ndiye alimove from ile room to hii bro, yeah, hii room.
Mm. Mm.
Alafu my bro took the bullet. It was like, yeah, yeah, I just took it to the dude.
Mm.
Like, yeah, yeah, si uchukue jo.
Eh.
I was like, hey, hey, raika I grab na.
Oh, that's some bracod.
Eh?
Yeah, man.
Okay.
Eh?
So there was that.
Yeah.
One where I was caught but not caught ni kuna siku jo tukiwa pale Ghetto Radio bado.
Eh.
Mm.
Mm.
Yeah, jo nishaitiwa mechi ya saa 8. Najua.
Mm.
Alafu hizo siku najua mimi nilikuwa kamdosi, so ilikuwa zile za I just want to leave the office like this, I'm coming back, I have some business to handle.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah, do not disturb me.
Mm.
Yeah, nishaenda je. Nishavaa, inaitangwa birthday suit, nishasema kazi itendeke.
Mm.
Mm.
Kazi imetendeka. Then around 4:30 nasikia mlango wangu inanokiwa.
Mm.
Niko like, nani anaweza kuwa na knock mlango? Then ati phone inapigwa. 'Cause ndai ilikuwa pale chini. That was my mistake.
Mhm.
Ndai nilikuwa nafaa kuacha ghetto nitembee. 'Cause ghetto na place ngona station ilikuwa karibu.
Mm.
Ndai iko hapo chini jo. Ai, alinok, nikajifanyisha nimejam. Like, remember when, I don't know what I pulled, but nilijifanyisha nimejam mpaka siwezi. 'Cause keja, yeah, hiyo time jo nilikuwa, ule time nilikuwa na yeye, kuna vile singefungua mlango.
Weze fungua mlango.
'Cause alikuwa leo madem akikuwa area, ana make sure kuna vile you know her presence.
Mm. Eh.
Mm.
So hakuna vile ningefungua hiyo nini. So nika make sure ameishia. So hiyo time I was nearly caught, but I was not caught, 'cause baadaye nika sema like, I'm sorry I didn't open the door, like I'm depressed, let's talk about it. Na nikatoka kwa hiyo noma bila kunini.
Mm.
So hizo ndio instances zangu za kushikwa. Wewe Mr. Ian, kushikwa, cheating?
Ah, mi ndio nilikuwa nawashika you guy.
Yeah.
Eh, so mko raya kuwa cheated on you guy.
Mm.
Eh.
Iza jo.
Mm.
Mi sikuwa na hizo ati sijui nimeacha ndae wapi.
Mm. Mm.
Yeah.
Mi ndio nilikuwa naona like anatoka kwa hiyo ndae.
Mm.
Niko like okay, so uliniambia uko wapi? Naambiwa sijui ako maybe ameenda sijui ako out of the country. And then namdungia simu nasikia DJ Kalonji.
Mm.
Inashindwa Kalonji zin.
Guys, Kalonji nimeona hapa KTN. And then unajua hizo time unajiconvince, huyu ako tu sawa, haezi fanya hivyo.
Yeah.
Maybe zangu maybe ni maybe FB post. Kwa sasa tulijipata kwa era ya nini, era ya kurecord.
FB.
Na those time maybe nilikuwa nafanya event. So nimeishia event, kuna raia imenipiga picha having good time. Alafu inanitag jo.
Na nilikuwa nafaa kuwa like I'm not feeling well.
Oh.
Kumbe I'm feeling very well, you guys.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Oh, huyo ni ule nini? Kuna time ira yeye na date dem fulani alikuwa na jina ya a certain musician.
Mm. Mm.
Yeah, ilikuwa huyo.
Mgani?
Kumbuka a certain musician from a Britain.
Eh? Hiyo ikuenda mahali.
She has sing, she has sing.
Hiyo ikuenda mahali, you guy.
Haikuwa na mali.
Oh.
Iza, iza.
Hiyo ikuenda mahali. Hiyo ilikuwa tu prospect. Na
Mm.
Happens to the best of us, you get.
ilisha tu hivyo, you guy.
Happens to the best of us. You get shashiko kichit.
You guy, wacha niseme mi unajua kuja mambo na madem, kupata mmoja ni kazi, so kucheat.
Hey guys.
Mi ni yule tu dem alikuwa ananiambia tu do what you want. Ushaonaga zile raha hata ukitoka ati umejam, I'm leaving, do what you want.
Anakudea. Usiniwache. Eh.
Yeah.
Juu anajua tu hii raya kabla iangukie mwingine, jua lazima ikaekaa one month.
He'll be back.
So kushikwa ni ngori hapo.
Oh, okay. You get me? I thought you were playing them in the ghetto.
You wapi jo, you guy? I was trying to play, but wale na try kuplay now wananiambia tu no.
Yeah.
Yeah. I'm not the type.
Jo.
Nilo usicheze na mimi.
Jo. Ule dem mwenye anakwambia hata kama ungekuwa uko single bado ingekuwa ngumu.
Yeah.
Wacha sasa hivi leo uko na dem.
Hey, you guy.
Eh?
Yeah, alafu sasa nini?
Mm, mm,
Reason pia inafanya tuna bonga juu story na cheating ni kuna vile raia ukuwaga discovered zina cheat, na mostly waga raia za zisizo za kawaida waga ni mapasta, 'cause mapasta uchoma sana, unajua, na mapasta uchoma 'cause I think wase pia ukama wana respect pastors to a level that's not good. Like just 'cause msee ni pastor na ni mchungaji, wanataka ombe waifu wako saa 9 usiku. Unajua kuna zile pia mi hata kama ni pastor naweza jitetea na zile za do not lead me to temptation.
mm, mm,
Saa 9 usiku. Umeweka fisi na nyama tu hapo, alafu lazima fisi itakuwa si nyama ni lambe kidogo, alafu before ujue kumeharibika.
mm, mm,
So kuna kuwaga na hizo, na nakumbuka kuna story fulani ira inaitwa hii nishaitupatiaga ya kapreacher. Kuna kapreacher kalichomaga kabisa.
Kalichoma picha, you guy. Ilitoka from post fulani ilicheki, I think ni pasi tu wa mtaani.
Yeah.
Akaparticipate kucomment kwa post fulani, so akasahau Johnny Kabudatu akasahau pia followers wake ama msi yote kwa friend ama friends of his friends wanaweza cheki activity yake.
mm, mm,
So the question was, dem yake akaondolewa, alafu kama akuambia ni aje, yeah, Makarios, nalingwa serious but nimepewa 1 million Kenyan shillings, would you be mad ama story kaa hiyo? So raia ka comment, "I'll take the money and send her back to get more."
mm,
Hey, hey, waumini wako ndugu
Yeah. Kapreacher.
mm,
You guys.
akona like nine comments, harudishi jo.
mm,
Yeah.
Hawata kwa nini watu wanifuata, wafuasi wanifuata kila mahali hadi kwa mtandao, you guy.
Yeah.
Alisema like anaweza chukua hiyo do na mtume, you guy.
mm,
Yeah, mapreacher ingine uchoma jo.
Eh? So nikakumbuka story fulani back in the days. I don't know kama ni true na nini, but it's a good scenario.
Yeah.
Vile umesema kuacha souvenir, sasa difference ya machali ni si uchukua souvenir, si atuachangi.
Yeah. Yeah.
Yeah, unaweza cheka, ni aje nini, ni kama zile za high school, dema comes sijui ni wa chuo fulani, unachukua sweta yake, ka pride tu.
Yeah. Yeah. Yeah.
So sijui kama alikuwa kwa hiyo nini yako ya kuchukua mathong cho. Yeah. Mechi ilikuwa imewaka.
mm. Mm.
Mtu anakosea heshima jo.
Nasikia you guy, nasikia.
Mechi ilikuwa imewaka moto, you guy.
Okay.
Na I think after that alikuwa na a sermon to deliver.
Yeah.
Yeah. So I think alidungwa tu, sijui kama alikuwa kanuse baadaye ama kwa traffic, sijui.
Akakaeka kwa
Mm,
Yeah, lakini alieka kwa mfuko.
Oh, mfuko. Okay.
Yeah. Unajua during the sermon, sermons can get very, yani kupigana shetani ni kazi.
Yeah, na plus lights zinakutandika. Lights
Na
mm,
za church.
like the church, unajua kuna, yes, alafu
Lazima urukeruke.
mm,
maybe place hiyo church kuna ni maybe ni ya mabati kama hii ya nani ya Ng'ang'a, na sometimes Ng'ang'a akihit the spot lazima a wipe
It's hot.
mm,
the sweat off the forehead, you guy.
Sweat off your brow.
mm,
Yes,
Yeah.
mm,
but aliingia the wrong pocket.
Alitoa the wrong pocket. Aliingia akatoa kale katong. Kasema, hey.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Am I speaking to somebody?
Yeah.
You guy. Hey, watu walikuwa, hey.
'Cause raha za church hujifanyishaga innocent. Unaona? Raha za church. Yaani raha itakuwa imetenda dhambi zote huku nje. Alafu as soon as imeingia kwa church iko holier than that.
Yes. Unajua ukisha wipe nini ka forehead. Next unajua hapa just below the nose kuna kaswet fulani kautokea pia. So ukichapa forehead lazima uinywe, so hapo hivi kwa mapua. Hapo ndio alijua what is using you guy.
Katonga alikuwa kachafu nini?
Zi ataka kuweka safi.
Hata kuweka safi
Sasa zile
Hata kama iko ni
bado.
juice,
Eh?
brand jo.
you get zile juice zinaweza leta shida.
Oh, bado waga kana nini?
Yeah, zile juice zinaweza kuwa zinaweza leta tashwishi kidogo kama si hivyo. Pia unajua kana vile kanaitangwa katakundu. Unacheki? Angalia you guy. Yeah. So kanaingiaga.
Kanakata, eh?
Hakuingiaga. Unajua where the sun don't shine. Yani kanaingiaga huko. Kusoja hii ingine waga iko hapa inachezea hapa nje.
Yeah.
Yeah. So hainaga residue. Kale kanatafutaga residue.
Ne?
Lazima kaingie. Unacheza nini? Yeah, so raika
Yeah, so raya jo hapo ndio nilijua na deal na nini.
kachapwa na the Holy Spirit.
Yeah.
Yeah.
So sijui alijitoaje kwa hiyo noma. Sijui. I don't know Mr.
Oh.
Ramsey anaweza jitoaje. Sema oh juu wewe ushaikuwa kwa hiyo profession.
Yeah, you get kijipata.
Gani?
Ya kupreach.
Ah, unajua mahali kama hapo unalengaga you guy. Unajifanya hujaona jo. Because hiyo discussion hautaki. Unajua mapasi job ingine apart from preaching ile udu ni counseling.
Yeah, yeah.
Marriage counseling. Wanakuwaga ma marriage counselors. So unajua inaweza kuharibia job sana.
Yeah, yeah.
So hiyo ni kulenga tu you guy.
Yeah, mimi naweza watoleza ovyo. Yesu, najua niliombea mmoja wa wafuasi wako, ukaniambia utanionyesha ishara. This is a sign kuwa anaenda kuzaa, anaenda kuzaa, anaenda kuzaa. Ikae mkapo katu kondoo. Ikaja kila kitu hadi ka kondoo kupiga makofi. Kondoo ziko hivi. Anaenda kuzaa ige. Sasa utadu. Yeah, hakuna vile unaweza jitoa kwa noma.
Juu unajua kakishaonekana katongo unajua ni aibu. And then wanajua vizuri sana. Unajua mapasta wanakuanga na mawives.
Yeah, yeah.
Lazima ukuwe na wife amekaa hapo. Hapo hivyo mbele. So kama wife yako akai wale young generation wakuvaa kitu kama hiyo.
Wakuivaa.
Lazima uta explain.
Yeah, yeah. Alafu unajua kama hiyo inabidigi ka we ni kapasta na wife uvaa kaa hizo, una make sure mpango wa kando na wife wote umewabaia the same jo. Ndio kijipata nako pale ujifanyisha ni ya wife, unajua.
Yeah.
Alafu sasa umake sure umefika kejani kabla wife.
Shida ni ucheki wife ameamka juu. Unajua kuna wanakuanga na high.
Yeah. Yeah, kasi hivyo zi una make sure wife umemnunulia mob the same color. Yeah? Gia umemnunulia kaa kobole the same color, jo najuagi jo anashinda kwa nini? That's the color I love. Kumbe hiyo ni ile color ya kakinuka. Unasema like this was there, it's always there. Yeah. Ziko guy jo ni serious, ni serious jo.
Yeah.
Yeah, yeah. Wow, so hiyo ni kuna hiyo situation ya ka preacher, lakini ma preacher jo waga. Kuzoja preacher shida waga ni people expect you to be perfect, si ndio?
Yeah.
Na vile umesema jo, kuna raha hapa ishaikuwa preacher jo.
You guy, mi nimehubiri.
Hakuna siku waichoma picha.
Mi nimehubiri jo you guy. Nimehubiri lakini sasa unajua shida yangu sikuwa ninahubiri kaa nimeokoka. Nilikuwa nahubiri kaa sijaokoka. Sasa mi ni kondoo, mi ni mwenye dhambi lakini mi bado ni preacher. As in mi kwangu ilikuwa ni kazi jo.
Hustle.
Msipotoa sadaka jo you guy, mi nakula moto. Mi ni wale mapasta wenye walikuwa nilikuwa nahubiri kwa matri.
Every day I'm hustling.
Mi ni wale mapasi nilikuwa naweza angalia mashilingi niongee mbaya. Seme, hey, kwani nyinyi ni watu wa sare?
Kwa ndai.
Wazee kama nyinyi hamwezi toa noti. Huyo pastor namna gani?
Na you guy vile kitu moja nakumbukaga juu yako ni ile time uko unawaka, you guy hakuna vile ungeficha unawaka, 'cause you guy used to choma.
Yes.
So uko na dunini juu ya smell, you guys? Because niko sure ulikuwa na kunywa vitu zingine za ajabu.
You guy maswiti. Hizi raya za kuuza maswiti tao, zinajua mapasi mbaya.
Peremende.
You guy matropical, but shida ni ati hiyo smell haishagi.
Yeah.
Haishagi because harufu ya pombe inatokaga from the sweat. So unaweza kuwa umeoga vizuri, umekula switi, umeenda pale, tumtukuze Yesu Kristo.
Yeah.
Hii gari imetengenezwa na mkono ya watu. Unaweza poteza uhai kabla ufike mahali unaenda. You guys, sweat inaanza jo, you guy. Inakam jo ikinuka makali jo. Raia ziko, hey, wewe uko sure unatupeleka mbinguni kweli?
You get tukia chuo, tuko na mode fulani alituambiaga like ilikuwa nini? Chang'aa is ethanol. Yeah, ati chemical formula ya chang'aa na ethanol ziko very close. Unajua, eh. So hii raia unasema ulikuwa na sweat ethanol hapo.
You guy una sweat ethanol mbaya. Alafu unajua shida ya jasho huwaga haianzii kwa uso.
Yeah.
Inaanziaga sehemu ambazo ni nyeti. Jasho yote ukiona kwa kichwa, jua that is the last place. You guy inakugesha toka huku na hizi area. Sasa hiyo unajua matri umesimama na ikitoka hizi area inaangaliaga proportional na sura za raya. Sasa unajua so jara yeye nasikia harufu ya pombe na angalia, huyu mhubiri namna gani bwana?
Yeah. Yeah, lakini unajua hapo vile msema you have to think on your feet. Yeah, raiki hapo kukuchomea. Naambia niliokoka jana. Alinionokea jana.
I've just reformed.
I just reformed. Yeah, kila mhubiri anakuwaga na siku yake ya kwanza. Yeah. Kila nilijionea jana kwa bar, Yesu akaniambia ni I have to spread the word. Because otherwise utadu nini? Yeah, because kanaweza kunukia.
Ni hivyo tu, ama u go to the scriptures.
Yeah.
Unajua kuna scriptures I think ni mbili zinaongea mambo ya pombe.
Yeah.
Kuna moja, ni mbili. Kuna moja Noah alikunywa mpaka akatoa nguo, I think ni hiyo.
Yeah.
Then kuna Yesu alibadilisha maji kakuwa pombe.
Yeah.
So kwa kinuka, you go back to the scriptures.
Yeah.
So
Hiyo tu ukijua tu kamenuka, unafungua tu ya you guy.
Yeah.
Mesaya akaamua hakuna vile watu wanaweza kosa vileo. Akaamua leta hayo maji.
Yeah.
Yeah, vile.
You guy, lazima preaching ipelekane na jasho yako you guy, juka kinuka.
Alafu ndio kwa preacher hivyo, si lazima uko unajua kudondoka. Ama cause kanaweza kunukia ibidi, kanaweza
Lazima, lazima you guy.
Okay.
kunukia ibidi udondoke.
Code sign, code sign unajua. Okay. Ulikuwa unashuka. Eh? Ulikuwa unashuka do offering ikiwa mob ama?
Nini, ukishamaliza tu kupreach, unachukua tu offering alafu unashuka. Lakini pia hiyo kuchukua pia, unajua pia makanga waga wanasaidia sana.
Unawambia asante.
Juu anaweza, unajua makanga ndio kwanza uchukua do. Anajua tension ile kwa ndae you guy. So kwa kuwa kuna raya kaa tatu, inasema wewe leta change, unajua hizi ni raya zisizo za kawaida, zitatoa sadaka.
Yeah.
Wewe jua watu wote wanazusha watu wagi sadaka kwa ndae.
Yeah.
So makanga pia alikuwa anakuokolea. Mwambie wewe namna gani wewe?
Oh, okay.
Ngoja hiyo squad nyingine. Juu tayari ashajua hizi raya ziko hapa hazitoi do.
Yeah.
Labda ni raya zimesota. Juu makanga ujua.
Oh, okay.
So wanaokolea mapasi sana.
Yeah. Yeah, 'cause kakinuka. Kakinuka vile nilikuwa nasema je. Uko pale unaangalia tu vile ina iki slow down karibu na bump. Unadondoka. Au unajua pia ukidondoka your true colors zinakame up. Kuma mazeji. Unakuwa Jomo Kenyatta.
Juu hii kuhubiri kwa ma3 inakuanga riski. Juu unapata gari zinakuongelesha tu mbaya.
Yeah.
Juu unapata kuna mlevi amekaa huko kiti ya nyuma. We nini? Yesu alikuwa anapanda matatu. Unashindwa. Yesu alikuwa anapanda punda, wache ujinga. Uko hapo ila ya nini, you're knocking my asshole. You guy,
Na mkipata na raya mbili.
Gotta get paid.
Mkipata na raya mbili.
Zinakutoa.
Ukipata raya za kuzusha zinakutoa.
Azi upate pasta mwingine.
Inakuwaga ni mofa, si ndio?
Hapo sa lazima heshima idumu.
Eh.
Lazima heshima idumu.
Mm.
Lazima idumu juu unaweza pata kuna mmoja alikuwa amepreach alafu akakaa chini jo, raya jo.
Mm.
Hakushuka jo. Wewe umekuja hapo umerudia the same sermon.
Alafu watu wameamua kumtolea do.
Watu wameamua kumtolea do.
Na wako wamemtolea.
Watu wamekulenga.
Mm.
Inakuwa ni riski mbaya sana. Hiyo ni riski.
Najua hata au shikana hata mashati, si ndio? Kuna time a preacher ushikana mashati.
You guy was utokea.
Mm.
Yeah, wakipata wawili na preach pale.
Eh.
Kuzua naita huyu mwingine false prophet. Huyu mwingine false prophet.
Ungeni, eh.
Was utokea especially wale upatana wawili ni basi za kutoka sasa Nairobi to
Mm.
Yeah.
other places kama Nyanza, Kisii, zile zinaenda mpaka hata UG.
Yeah.
Hizo raia upatanaga into two places because preaching ya hizo lazima uende mpaka Unge.
Oh.
Huwezi shukia TST. You guy lazima sermon ikuwe complete you guy.
Mm.
So unajua mkiwa raya mbili lazima ile nyingine unajua ilikuwa inangoja ushukie WST iendelee you guy.
Mm.
Sasa umeenda mpaka karibu Onge.
Mm.
Unasikia wey, namna gani bana? Misa ya saa 4 sasa. Kila mtu ako na Bible yake.
Mm.
Hapo mpaka kwa ulipukaga.
Yeah, but
Huo lazima itokee. Juu sasa sana sana hizo za kwenda maocha unapata hazina donda. So mnaoperate tu na dere.
Mm.
Yeah. Oh. Yeah.
Hakuna donda kwa mlango. You guy direct ya mwambaya mbaya.
Mm.
You guy ni mpaka malava.
Unajipata?
You guy direct ya mwasimami.
Yeah.
You guy ni mpaka malava. Na ukifika huko unaitishwa fare. Unaambiwa sasa huwezi kuja gari bure namna hiyo.
Yeah. Yeah, you guy.
Kama ulikuwa umeokota kathao kanaenda kote you guy. Ya sadaka.
Na ni ngumu sana kwa umeokota tha.
Ni ngumu.
Mm.
Yeah, unajua hivyo?
Mm.
Kwa gari kaa hii utapata kuna raya moja itakupatia yako kakobole, raya ingine kupatia ashu, raya ingine nini. Si ndio inafikaga nini? Alafu ushai notice hao mapreacher wa basi na streets. Do you know one thing they are against?
Mm.
Ni prosperity gospel. Unajua prosperity gospel? Hii ya juu ya Mungu niko na Range Rover, juu ya Mungu niko na hii. Waga wamekula moto kuzojanaweza ulizwa kwa nini wewe mwenyewe una preach? Prophet Owuor yuko na Benz, yuko na Range, yuko na helicopter.
Nauna. Mm.
Kwa nini wewe hauna?
Mm.
So nile lazima defend before.
Mm.
So unapata kama manabii wa uongo wamejaa kwa hii nchi.
Nabii gushi.
Yeah, wamejaa kwa hii nchi.
Mm.
Prophet Owuor anabonga juu kila mtu ule ni rich. Akina Kiuna wanarushwa hapo ndani. Sasa kuna sisi.
Eh.
Mi sitaki pesa yako mingi.
Mm.
As long as nimepata kitu cha kukula niko sawa.
Mm.
Sitaki, sihitaji Range Rover, ni vile haina hii duni nataka Range.
Ni huduma you guy. Nasemanga mimi ni ya huduma tu. Ya huduma tu.
Mm.
Wewe usinipatie pesa yako.
Mm.
Usinipatie hela yako. Ile kitu unafanya unaendelesha huduma ya Bwana.
Mm.
Wanakuwa baka na namba you guy.
Mm.
Namba iko. Siku hizi enda Kencom you guy.
Yeah, siku hizi. Yeah.
Anakuambia usinitumie namba yangu tafadhali. Tuma katika hii namba ya kanisa. Unapewa katila hapo. Kazi natuma. Iko registered kwa church.
Oh. Raia na preach tu kwa nini hicho?
Huko.
Mm.
Raia na preach tu kwa nini? Ile inakuwaga riski ni ya kukuja kuomba do in other ways.
Mm.
Hiyo watu huvunjwa.
Yeah.
Hiyo kama for example, mtoto wangu ako Kenyatta, sijui anaongezwa bla bla bla. Hiyo raia waga zinakutoa teke. Juu hiyo waga unasahau ulikuwa umeingia kwa ndae.
Kwa nini? Oh.
Unapata kuna raia moja imeamka, hey, si nilikupatia 200 Friday, wewe namna gani? Kwani mtoto, hey.
Eh.
Unapata raia imeamka na wewe, hey, msitolee huyu ni mkora.
Oh, Joko sangi raya za hiyo route.
Hey, raia za hiyo route zinakuja zinaanza kuzushia.
Unaweza kwa hapo unapata wewe si mkora.
Mm.
Ni vile tu the condition has deteriorated.
Mm,
You need more money.
Bado hatujaona uso.
Yeah. You need more money. Yeah.
Eh.
Juu kuna raya zile waga ziko always Kencom.
Mm.
Kama kuna kijana mmoja waga analia ati sijui ako na chuma, nishampatia do mara kadhaa, ambao mara kadhaa.
Mm.
Anakujaga akilimpivi kidogo, ati nimetoka Kenyatta, hata nimetoroka hospitali. Nishamuona mara mbili jo. Ni vile mi si dude of Nare. Ningekuwa dude of Nare ningeamka, hey,
Yeah.
Mm.
wewe si nilikuchangia juzi, lakini hey, anakujaga tu anaenjoy tu raya zinamtolea do.
Yeah.
Na hiyo ni riski jo, vile umesema, 'cause raya ziko na hasira.
Mm?
Mm.
Unapata kuna raya haina chochote, but imeamua ndio Mungu anibariki, wacha nikupatie kile kidogo niko nacho.
Mm. Mm.
Mm.
Unajua kwa hizo
Mm.
Yeah.
si ati imekupatia roho safi, ni strings attached.
Imekupatia on condition.
Oh, ni betting.
Yeah. Si ndio ina bet nawe ikiangalia juu iko Yesu, unaona mimi ni mtumwa wako.
Ujue, Juu kibonga hivyo nakumbuka kuna nilipatana one of these days, kapatana na nani, a reformed pastor.
Mm, mm, mm,
Yeah.
mm,
Ukisema a reformed thug, patana a reformed pastor.
mm,
Yeah.
Sa alikuwa ananiambia vile alikuwa anaenda kuhack hizo story jo. Back in the 90s, late 80s, early 90s. Alikuwa anaenda kushika wasee na sermon hizo side za Nakuru.
Oh.
Lakini sasa yeye alikuwa na jibrand ni kama ametoka nini Congo.
mm,
Haya.
Yeah.
Bolingo ya motema.
Bolingo ya Motema. Sasa alikuwa ametunga lugha yake. Sasa mimi na yeye na arifu wake mkaa chini, nikisema hivi una translate hivi, nikisema hivi na translate hivi, lakini yeye hajui at all ya chenye anasema.
Yeah. Oh.
But ange coin the tongue na ka rhythm kalingala ikae ni kama anabonga the
mm,
Yeah.
same thing.
mm.
So angeenda aseme betu weku benegu
Ah.
kukuru vani kiti kiba
Yeah, yeah.
ame come up na language yake jo. So ilibidi one day, ili happen hivi one day akaenda crusade, ashatengeza jina chapa show kali
The Congolese preacher.
Mm,
kwa market. But I think do ilitoboka fiti.
Yeah.
After that walikuwa wanaenda sherehe kiasi juu sana sana walikuwa tafuta tu za waba ka rapture.
Yeah, yeah. Ni za maji.
Lakini sio uhai jo. Maji ya anasa.
Yeah.
So alienda tu kwa baesa fulani. Mchuzi mmoja sijui kama alikuwa hoka pia maybe kwa hiyo crusade alisafirisha vitu zake piti, kapata kamkwanja, kadecide pia yeye kwa bahati mbaya ama mzuri
mm, mm,
Yeah.
aindulge wapi in the same bar, apata hizi raya mbili
mm, mm,
Ziko hapo.
zinakoroka kisapere serious.
mm, mm, mm.
Yeah.
Akirikaunta tie we hata iluka na kufunza na ushike anafunga na kisapere ukaacha itiwe crowd jo.
Eh,
Eh.
Yeah.
Zile kondoo ziko zimetoa do.
eh,
Yes, sale wa crusade. Uga alikuwa crusader sasa.
Yeah.
eh,
Waliharakishwa.
eh,
Hey.
Hiyo lakini joaga, that's so unfair, 'cause kile nafikiria ni I did my part, we niache jo, mi nishakuombea, si wewe mi kile nimefanya na pesa yangu after nishakuombea haifai kukuhusu.
eh. Mm, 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 mm. Eh, eh.
Yeah, ba.
Yeah, lakini
Kuna raya zinakuangana za ovyo kabisa kabisa kabisa. Kuna raya wagana mbaya mbaya. Kama kuna raya moja Githare, sijui kama nishai kutolea hiyo story. Mwenye alienda kupay raya wakiwa chini ya meza. Sio kutolea hiyo story, si ndio? Ile raya walikuja kuibiwa, raya inampay.
Yeah.
Inampatia 2500 you guy. Na wanaambia toeni zote.
Mm.
Nasema hutaki do yako? Naambia sitaki. Nataka aje mzee? Ngoja robbery ishe unipei. Nasema hakuna cha kungoja, ndio do yako jo. Na madingo anaanza kutoa raya do kwa mfuko.
Raya zingine waga.
Ko chukua pesa, mimi nakwambia. Kama ni hivyo basi usinidai. Raya iko lazima nikudai jo after robbery.
Hapo unajua mnaweza fanya tegi ya kwa mediator.
Kuna
Mm.
Yeah, mnaita tu tegi ya kwa mediator.
Eh?
Mm.
Mm.
Kwa like mkianza kuiba, nani alikuwa anaiba sasa ni yeye.
Mm.
Tegi sana ndo kwa like acheni jo.
Eh?
Mm.
Yenyewe bado uko na deni yake, so niachie tu hizi.
Eh.
Alafu Ian, mimi raya zako za Lingala ni whatever sana.
Mm. Mm.
Mm.
Ni disciplined.
Mm.
Mm.
Mimi najua nimesikia too much Lingala
Yeah.
Mm.
kujifanyisha.
Mm.
Eh.
Naweza kuwa pale John nimetoka kusikiza Alicious.
Mm.
Eh.
Sikia nimeomba Yesu posa ya bolingo.
Yeah, aliboso.
Alafu nimeendelea niko angai motema.
Aliboso.
Nako hiyo ngoma.
Eh.
Angai motema.
Eh.
Sa pale nitashikwa, shelo raya za Lingala.
Eh.
Eh.
Ngoma ikishashika kabisa inabidingi ushout jina.
Mm. Eh.
Eh.
Diblo Libala.
Mm.
Jigeli za kwa nimepreach sasa Diblo.
Raiko kwa crowd sema Dimala. Awani nimeomba hapo, nimebonga juu ya General Defao.
Mm.
Kadem kame bleach ka catch feelings.
Ai.
You guys, kuna
Ni noma, ni noma.
Eh.
preaching wagani agwan jo.
Mm.
Yeah.
Preaching ni agwan kabisa.
Because shida pia ni I think ni pia raia zinaweza amua kukuchomea. We try kuimagine kuna wasi wanaendanga church fulani wanaombewa and they heal, si ndio?
Mm.
Alafu you're running an honest church. Raia zinaweza kutolea hizo. Au ule preacher waga anatibu watu, we ni nini unafanya?
Mm.
Geza inabidi ujitetee jo.
Mm.
Hakuna mtu yote unatibu, hakuna jo inakuwaga ni guan kabisa.
Yeah.
Lakini pia imenikumbusha kuna time Rapture shaitupatiaga hiyo story ya ka preacher fulani. Alafu I think hii pia ilikuwa back to stories za cheating, si ndio?
Yeah. Kuna ka preacher fulani kalikuwa arif ya beshte yangu ambaye pia alikuwa anafanya preaching. Kwa tunafanyaga naye usanii back in the days.
Yeah.
So aka ka preacher kalikuwa kanaenda kesha every Friday.
Yeah.
Lazima aende ahubirie raya.
Mm.
Juu saa kesha zinawaga zinakatika around 5, yeye alikuwa anatoka mapema ndio akuje kujipanga panga. Juu alikuwa pigi dose. Akitoka kesha anakuja anakunywa chai, anapiga shower, anaenda job, and then alikuwa na work saa toes mpaka around half day, and then atakuja kudoze sasa akitoka we.
Yeah.
Sasa kuna time moja alikam mapema. Bala kama around 4 akakuja around 3 ama 2 something, kienda kufika 3. So kumbe wife kuna raya ilikuwa inakaa mjo. Hii raya ikiwa na kondoo zingine huko, wife alikuwa na kondoo. Every Friday ilikuwa ni date jo. Raya anakuja, hii raya, huyu preacher alikuwa na tudo jo, alikuwa anaishi doni keja poa.
Oh.
Ninyi unakuja unaingia kwa bedroom kiraya, sitting room iko hapo, ka dining kako hapo. Sasa hii raya ikakuja straight, imeenda kwa bedroom jo.
Mm.
Ikapata raya jo, bolingo na motema jo, amelala akiwa na birthday suit you guy jo.
Patara ingine kesha yake ijaisha.
Jo. Raya imelala vile inataka jo ige.
Iko imeseti mpaka alarm. Anakujanga hii time, wacha.
Mm.
Yeah.
Jo. Raya jo ilikuwa ndethe jo. Inakutana na haga ya mwanaume jo, inashindwa jo rada ni gani.
Mm.
So huu pasi akatoka akaenda kwa nini kitchen, akapika kabreko, akatengeneza kachai. By the time kachai kanaiva ndio raya inaamka. Bolingo na Motema ameamka haraka juu amevaa anataka kutoka anapatana na raya jo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Raya inamwambia
So vile aliingia hivi hata wife hakumwona.
Zi alipotoka kwa usingizi mnono.
Oh. Yeah, hiyo ile time nini mechi imeenda vizuri.
Mm.
Waga uko knocked, eh? Unakumbuka ile ngoma jo tulikuwa tunaicheza na wewe, ndio ilikuwa imetoka hizo siku, Rapture, nakumbuka sometimes love comes around and it knocks you down.
Knocks you down.
Je, umelala kwa wenyewe hizo.
Ilikuwa imewa knock down. Walikuwa usingizi mnono wote wawili.
Usingizi wa pono.
Mm.
So raia ikaamka, ilikuwa na tension, ilikuwa inatetemeka vibaya sana. Hiyo raia ikamwambia, usiogope, usitetemeke hata kidogo. Usidhoofike, kaa chini unywe chai.
Mm.
Raia ilikuwa imeweka mpaka vikombe yake ya mama na hiyo raya.
Mm.
Raya ilikuwa imetetemeka mbaya, lakini eventually ilitoboa kunywa chai na ikajitoa.
Yeah, you guys miss siwezi ya kwa mdomo you guy.
Yeah, hapo unajua. You guys lazima ukunywe. Unajua hiyo time anything unaambiwa.
Juu hujui nini na hujui
Mm.
Yeah.
nini inapangwa.
Anything unaambiwa.
Hapo hujui nini inapangwa.
Yeah. Alafu hujui kaa chai imewekwa pia poison.
Mm.
Inaweza kuwa imewekwa jo. Alafu uanze tu
Unasema pole kwa unaikunywa.
Yeah.
Uko usiniue please, na because unajua unaweza kataa upate labda raia iko na weapon.
Yeah.
Ilikuwa inangoja ukata.
Eh.
Yeah.
So the story is raia ilikunywa chai kaa inatetemeka.
Eh.
Raia inamwambia vaa nguo vizuri, usikuwe na wasiwasi, vaa nguo vizuri. Mama pia akakuja. Mama ana story. Hii raia pia haina story.
Yeye pia alikunywa chai.
Juu mama alikuwa anangoja.
Yeye pia alikunywa chai.
Mama akunywa chai.
Yeah, ametetni tu.
Mama alikuwa kwa bedroom. So mama alikuwa anangoja hii raia sasa ianze fracas.
Yeah.
Sasa raia yenyewe ikaambia mama, wewe wacha tuonane jioni. Nikitoka kazini tuonane. Raia ikaenda. Mama akangojea sasa raia irudi ndio
Mm.
Yeah.
wapige kesi. Raia ikarudi kama imepiga dose. Akakuja kama imepiga dose.
Pasta.
Kesho Sunday Ameenda na watoi kiraya.
Mchungaji. Aongee ile story.
Aongee ile story, anailenga, anajifanyisha ako story poa na watoi nini, my better half hata Sunday church. Kesho yake Sunday church.
I introduce you as my better half.
Iko, my better half.
Juu katikati ya samu nasikianga.
Wife, so ka wife kamechanganikiwa mbaya kaonge.
Yeah.
Juu katikati ya samu naambiwanga like tuko na wazee wa kanisa simameni, waklapua mikono nini. Tuko na mhubiri ama evangelist simama wave. Tuko na bibi ya nani ya mama wa kanisa.
Mama wa kanisa.
Sasa ilifika hipo bado alichapa hiyo introduction.
Zote kila kitu.
Yeah.
Kesho yake Monday the same same, raia imetulia. Tuesday, Wednesday, by the time inafika Sato, wife alikuwa ameenda kwao jo. Raia alikuja akapata hakuna wife kwa hao.
Because alikuwa na tension.
Alikuwa na tension moja ijuani.
Shindwa ni ya hii raya nini? Haizushi.
Mpaka kupika jo, you guy anajaribu kupika the favorite dish.
Yeah.
Raia iongee inakula inadoza.
Yeah.
Sasa hii raia ikajifanya mjinga, akaenda mpaka kwa kina wife. Akaanza kuzushia mbuyu, mimi nilioa na heshima nikatoa mpaka mahari.
Yeah.
Mbona mnachukua bibi bila onyo? Tabia gani hiyo mnaninyang'anya bibi? Si mngeniambia makosa mahali imetokea. Raia anajifanya fire.
Yeah. Mnanitendea Kiibrania na bibi.
Mnanitendea namna gani hivyo? Mbuyu ako, huyu tulifikiria amekuja kutembea. Wewe ukana huko unajua ni WhatsApp.
Yeah. Yeah.
Raia iko hapo. Nini kwani? Kwani hukuniambia unakuja kutembea? Sasa raia inajifanyisha fala kabisa.
Yeah, haijui chochote.
Sasa since maparo hawajui nini inaendelea, wako hata alikuwa anamalizia, acha amalizie basi mwe. Acha amalizie. Kawife kalingoa. Mimi sirudi huko. Kama ni kuniua niue.
Yeah.
Kanabonga na Kisapere jo.
Yeah.
Kama modo ahorwo. Kwa hiyo na hadi gwetekera. Kanasema na Kisapere kakana kana baridi.
At Cold War, eh.
Kanasema ni baridi nyingine si ya kawaida.
Yeah.
Sasa wazazi wanauliza hii raya, kwani shida iko wapi? Huyu anasema afadhali umuue.
Yeah.
Anasema mimi sijui mahali shida iko. Ndio inajifanya fala. Sijui hata jana tumekula vizuri, muulize. Jana tumekula vizuri ama tujakula vizuri?
Yeah.
You guy.
Akuliwa vizuri.
As hiyo time kayo niko sure raha yako inamkula hata, si ndio?
Zi, haikuwa inamkula.
Hakuna hiyo hawezi mguza.
Hii raia ilikuwa inajifanya tu fala, inajifanya ijajam.
Yeah. Yeah.
Kumbe wife anaona ni kama raia ina plan kumdedisha usiku.
Yeah. Yeah.
So ilibidi sasa mbuyu nini abonge na mama, amwambie wewe utatuambia blunder inaendelea. Juu huyu jamaa anasema umetoroka nyumbani ni kama tumekuita.
Yeah.
You guys ka wife, si unajua tu kawaida. Kakaanza kulia you guy. Kakaanza na machozi, oh, nilidanganywa you guy. Kakaanza sasa kutoa story.
Danganywa na shetani.
Sasa ndio raia sasa iko serious. Oh, sasa hiyo mambo hebu tueleze sababu nataka kunijua vizuri.
Yeah.
Sasa you guy kamekalishwa na wazazi chini. Sasa hiyo mbuyu amekula moto because unajua huu msee alikuwa anajenga mbuyu.
Yeah.
Na sasa mbuyu amekula moto.
Oh.
Hey, tuere. Na Mungu na kisapere. Tubie. Ile kulienda unataka kuharibu ndoa.
Yeah.
You guy wife alitoa story from beginning to end. Kumbe alikuwa anaondoa jo wife for 1 year jo.
Yeah.
1 year jo you guy.
What?
Ni madem jo. Alafu kwa kitanda yako. Hiyo inaonyesha pia.
You guy for 1 year Raila ilikuwa inaenda kesha. Every Friday Raila ilikuwa inakam.
Yeah.
Raila ilikuwa inakam every Friday. So mpaka ika get comfortable.
Mpaka ika get comfortable. Cause ni hard sana upate raya imeanza kukaa mjana ikuwe knocked out. Unajua hivyo?
Yeah.
Raya imeanza kukaa mjana ikishamaliza itakuwa sasa wacha niende.
Wacha niende.
Wacha nijichunge na mchungaji. Yeah.
So ikabidi hiyo raia ikatoka, ati wakafanya huo wife counseling hapo wazazi wake nini. Sasa hiyo raia ilikuwa inasema mama kutoka hiyo siku alikuwa lazima ampigie hata akienda kwa market. Ukinikosa kwa nyumba ujue nimeenda sokoni. Uningoje, funguo nimeacha hapo kwa duka.
Oh, saizi saa lazima nini? Lazima aregister kila pahali.
Unajua raia ilianza tu kuzusha kwa maparo. After sasa wife ashatoa story.
Asha confess. Yeah.
Anza sasa mnaona unajua maparo waga wanaogopa tu mahari. Mahari ikiguzwa ndio wanaleta noma.
Yeah.
Sasa nimetoa mahari, unaona ni kama hii raia ita demand, unaona.
Ita demand.
Na kama raia ilitoa ng'ombe physically, unajua ni kitu inaweza chukua tu.
Yeah. Oh.
Kama raia ilitoa ng'ombe physically.
Na si kishazaliwa kunanga ile amezaa amesha kuzalia watoto nini?
You guy jo, unafikiri hizi
Hakunaga?
Nah, hiyo ni ku breach contract, you guy.
raia zitakai kujua?
Yeah.
Yeah.
You guy,
So unachukua tu.
With immediate effect.
raia inaenda kwa zizi la ng'ombe. Kama ng'ombe imezaa watu watatu inaenda nayo yote.
Alafu bibi ni anacho sasa kaa ng'ombe. We, ingia kwa hiyo zizi.
Mnajaribu tuachie watoto wa ng'ombe.
Oh.
Iko zile watoto wa Raia inachukua everything. Mpaka mbuzi, kwanza Wasapere wako na hiyo tabia.
Yeah.
Mpaka mbuzi na kondoo jo. Inaenda nazo zote. So ilibakigi imehandle tu hiyo story hivyo. Alikuwa anasema mama alikuja akashika discipline you guy.
Lakini sasa hapo mi nashinda kwa hata ashike discipline hivo. Mliza itenda ile kitendo tu roho safi tena kweli.
You guy, kuna watu strong huku nje.
Je, kuna watu strong.
You guy, kitendo inatendeka. Mbona isitendeke you guy?
Kama unaitishwa wanaume strong ni wao jo.
Si alimsamea?
Because kitendo shida ni leo wakati mnaitenda.
You guy akiwika unajua si mimi peke yake.
Yeah.
Eh?
Yeah, unajua mweza kwa katikati ya kitendo alafu muulize sasa hivi ndio ulifanya na Jeroboam.
You
Now I'm assuming it's a dude of the church also. Inakuwa Jeroboam hiyo jina ni Yeah.
Yeah, Jeroboam, one of the prophets.
Si ndio? Hivi ndio ulifanya na Jeroboam. Yeah. Ushano siwaga fragile mbaya.
Mm, mm,
Siwaga tuko more fragile.
Machali.
Yeah, kushinda madem.
Juu dem unajua unaweza cheat na unajua yeye hatakai kujua.
Yeah, na kuforgive na sahau.
mm,
Yeye anaendelea.
Yeah.
Lakini hiyo raia ilimsamea.
Yeah, hiyo lazima.
Ilimsamea ni dude za church. So
Oh, alafu najua kuna zile noma shetani hujipata zilajuagi.
mm, mm,
Shetani iko tu pahali. I'm assuming uko juu ni huko chini anaota moto.
mm.
Nasikia ameingizwa kwa noma. Oh, shetani alidanganya, iko like, hey, sikujui. Unajua hivyo? Yeah, 'cause mtu hujitoa kwa noma na shetani.
Si wife alilia na shetani.
Yeah.
Alafu unajua raia lazima ingemsamea because unajua ni pasi.
Mm,
Na yeye huwaga ana preach forgiveness.
Yeah, yeah.
mm. Na ukitubu dhambi hana budi.
Ana noma.
Yeah, yeah.
Ana noma.
Eh.
So mama alikuwa anakuja kesha kaa zote you guy. Kesha hakuwa anabaki kejani.
Yeah.
Yaani alikuwa anaongoza, raia inamfuata baadaye. Raia inamfuata baadaye kesha.
Yeah, alafu unajuaga pia kuna wale mapasi waga wana believe nini? Ile kitendo haifai kuwa wild sana.
Mm,
Inafaa kufuata rules kadhaa.
mm,
1 2 3. Na shida ile kitendo itakagi rules.
Eh?
Unajua ile kitendo itakagi rules.
mm,
Oh.
Inatakaga mkue animals.
mm,
Na si animals, because animals pia hazielewi hii kitendo.
mm. Nikoseana heshima.
Yeah.
Eh.
Usha notice animals hazielewagi hiyo story.
Mm,
Vile mademu sema kana.
Animals waga ni kukaguza. Animals I think ni reproduction tu.
Yeah.
Si ni ile design ya kuku ile kisha maliza kufertilize ni hivyo.
Yeah. Yes, animals hutoaga hizo ati yo. I want you to be a tiger. Tiger ni bure. Tiger inakuwaga na dakika moja ishaanguka huko.
mm.
I want you to be human. Pikisha nduru ingine pale mpaka for a split second umesahau vile bill za Ruto zinatupeleka. Yeah, jo.
Oh, kwa hivyo mapasi kuna wale bedroom iko silent kabisa you guy.
Yeah, jo. Unajua pale lazima mpeleke heshima.
Mm,
Hata dem azeka, oh God, do not blaspheme.
mm. Ajui kelele ya kanisa inafaa imatch ya bedroom yugo.
Yeah. Lazima watu wapige nduru pale jo. Yeah, hey.
Lakini mapasi waga wanasaa. Mapasi wengi wale nimesikia usamea.
Mm,
Stories za cheating.
Oh. Yeah, but it takes a strong dude.
Mapasi hawanaga noma.
'Cause hata mimi kitu moja ile musemaga jo. Like in another life naweza taka kuwa Masai. Najua ile tu ni kam tu nipate kejangu na raha imeweka spear. Na kesho nisirudi hapo kaa nimekula moto.
mm,
Yeah, 'cause you get me siwezi kuwa Masai jo.
mm.
Yeah. Hiyo
Hawezi toboa hiyo kuforgive.
nipate raha imeweka spear hapo nje.
Forgive and forget you guy.
Mm.
Pia nizalie. Yani ancestors muamue tu mnionyeshe madhara. Yeah. Unajua una blame culture, una blame ancestors.
Eh.
Yeah, jo, inaweza kuwa ni unatoa zingine za ovyo jo. Yeah, 'cause hiyo ilikuwaga unafaa kuwa mnapata spear pale nje. Okay, uko sawa.
Mm,
Alafu after upate spear pale, the next day urudi akwambia ananyesha. Alafu after akwambia ananyesha, a few weeks later akwambie ako na ball. Alafu kama mtoi kamezaliwa jo ni light skin. Jo, wewe niangalie jo.
mm.
Guy light skin imetoka wapi?
Mm.
Yaani niko tu sure kabisa huyu mtoi si wangu.
Mtoi, alafu unajua mandauo you guy. Hata ilikuwa kwa news, sometimes ilikuwa kwa news. Waga madem mawife wengi wa kindauo uzaga watoi walami.
Yeah.
Juu kuna walami kuja kupractice hizo ma area, especially from the UK.
Yeah.
Juu kuna ndauo fulani, I remember nilitolewa hii story na mndauo. Walikosana na wife juu mtoi alikuwa ameenda na soja. Apparently hiyo raia ilibeba mtoi.
Mm.
Juu wife alikuwa anafaa kulala chi. So wife akaambia raia basi beba mtoto kwa mgongo.
Nasikia hiyo story.
Mm.
Sasa kakanuka, kuna raia ilikam.
Mm.
Si hazi, kuna raia tu ndauo.
Mm.
Raia ikatoka teke na mtoi kwa mgongo. Sasa mtoi alikuwa kwa kambi ya Mabrito you guy. Raia imeshindwa vile itadu. Alafu ile raia imekuja na spear. Wapi watoto?
Yeah.
Ilibidi kanuke jo mpaka kwa kambi jo.
Mm.
Raia alikuja na spear kwa kambi jo. Mabrito aliweka magani chini wote. Ilikuja kachukua mtoi jo. Ilikuja.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.